Musa,
Walipomwona Musa, tazama,
tazama, ngozi ya uso wake
ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. 31.
Aha.
Musa akawaita Haruni na wakuu wote, wakusanyiko wakarudi.
Musa akawaita Haruni na wakuu wote, wakusanyiko wakarudi kwake.
Musa akasema nao.
Musa akasema nao.
32.
Aha.
Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai.
Baadaye wana wa Israeli. Aha. Aha. Yes.
Amen.
33.
33.
Yes.
Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake.
Na Musa. Yes. Ah, barikiwa.
Amen.
Ukaa pale. Chukua kitabu yako kaa hapo karibu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Musa alikuwa ametoka mlimani. Biblia imesema akakuja, alikuwa ameng'aa. Alikuwa ameng'arishwa na nini? Sio mafuta. Haleluya. Sio mkorogo ilikuwa imemung'arisha, bali ilikuwa ni neema ya Mungu. Biblia inasema wakati aliteremuka mlimani, watu wakaogopa, watu wakamkimbia, wakaanza kumwogopa. Kwa sababu gani? Ngozi yake ilikuwa imeng'aa, ilikuwa imeng'arishwa na maombi. Bwana asifiwe. Wakati uko na neema ya maombi, kuna utukufu wa Mungu unakuwaka juu yako. Hata kama wanza utoto wako watu walikuwa wanakwambia uko na sura mbaya, wakati unaomba Mungu anabadilisha hiyo sura. Watu wanaona wewe ni mrembo zaidi, watu wanaona wewe ni handsome. Na utoto wako wakati ulikuwa hujaomba walikuwa wanaona wewe haufai. Bwana asifiwe. Mtu wa maombi anaweza enda hapa tu Soweto anunue nguo ya 20 bob, akivaa vae, watu wamuulize umenunua supermarket wapi? Umenunua wapi? Haleluya. Kwa sababu gani? Maombi inang'arisha mtu. Maombi, haleluya, inarembesha mtu. Maombi inainua mtu. Maombi inapatia mtu kibali. Sema maombi. Haleluya. Mbinu ya pili. Haleluya. Erida, mbona hauandiki? Nitakuja leo kuangalia mafundisho yote kama mliandika. Leo nitachukua notebook zenu niangalie moja kwa moja na uandike jina yako kwa hiyo kitabu yako. Bwana asifiwe. Si ndio Sister Ruth? Bwana asifiwe. Mbinu ya pili, jiepushe kuambatana na watu wasio sahihi. Jiepushe kuambatana na watu wasio sahihi. Amen. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu akufikishe mahali amekuahidi, jiepushe kuambatana na watu wasio sahihi. Bwana asifiwe. Mwanzo 13:9. Kitabu ya Mwanzo chapter 13 verse 9.
Kitabu ni cha Mwanzo 39 kuanzia 9.
Yes. Yes.
Biblia inasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi.
Biblia inasemaje? Mwanzo 13 mstari wa 9. Ama anza mstari wa 8.
Mwanzo 13. Mwanzo mstari wa Chapter 13 verse 8.
Chapter. Yes.
Biblia inasema, Abrahamu akamwambia Lutu,
Inasema Abrahamu akamwambia Lutu,
basi usiwepo ugomvi,
basi usiwepo ugomvi
na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya mchungaji wangu na wachungaji wako.
na kusihi Yes.
Maana sisi tu ndugu.
Yes.
9.
Yes.
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Basi usijitenge nami,
Basi ujitenge nami.
Na kusihi, ukienda upande wa kushoto,
Na kusihi, ukienda upande wa kushoto,
nitakwenda upande wa kuume.
Nitakwenda upande wa kuume.
Ukienda upande wa kuume,
Ukienda upande wa kuume,
nitakwenda upande wa kushoto.
Nitakwenda upande wa kushoto. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unataka Mungu akufikishe kwa ndoto zako, kuna watu unafaa kuepukana nao.
Amen.
Watu ambao wanakuvunja moyo, watu ambao sio wa ndoto zako, watu ambaye, haleluya, yale maneno wanakwambianga tu, wanakuonyesha mifano ya watu walishindwa, wanakuonyesha mifano ya watu hawakuweza kufaulu. Hao watu epukana nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watakwambia ushuhuda wao vile walishindwa, wakakwambia na wewe utashindwa, hao watu epukana nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka Mungu akufikishe kwenye ndoto zako, mahali alikuadia, lazima uepukane na watu ambao hawana ndoto. Kuna watu kwa maisha hawana ndoto, hawana maono, kazi yao ni kuvunja wengine moyo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu naweza kuwa na wao, Mungu ache kukubariki. Angalia marafiki zako, wale unaita marafiki ni marafiki ya aina gani? Bwana asifiwe. Kuna yule tu anakuwa rafiki yako wakati kuna shida, anataka umtatulie. Wakati nataka Chesebe anisaidie pesa 1,000, nitamkaribia, nitaanza kumuongelesha, lakini wakati nitamaliza kupata hiyo, shughuli zangu na yeye zinaisha.
Amen.
Wakati Mungu anaona uko na marafiki kama hao, Mungu hawezi kubariki na pesa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naambianga watu wakati mwingine, wakati kupeana, kupea mtu ni vizuri, lakini kuna wale watu naweza pea kitu, Mungu aone wewe ni mjinga, aone ya kwamba hata akikupatia 1 million hautaweza kumaintain.
Amen.
Akunyime, uishi maisha ya kung'ang'ana tu. Mungu aone huyu nitampatia kidogo kidogo, maana nikimpatia zaidi ya hiyo. Haleluya.
Amen.
Kama haujaweza kukuwa na rafiki wa kukushauria, kwambie ndugu, fanya hivi maisha ili ufaulu, pitia hapa, hii 1,000 enda Gikomba utafute nguo za 2020, wende ukaziuze 50-50, hapo kuna faida ya dhati. Haleluya! Hivyo ndio maisha itaenda ikisonga. Haleluya! Lakini upate uko na rafiki tu, ukipata 500 twende kwa hoteli tukule tu chips, tukule kuku. Huyo rafiki si wa ndoto yako.
Amen.
Kama Mungu alikwambia atakuinua, hawezi kuinua ukiwa na watu kama hao.
Amen.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko tunaongelea mbinu utatumia mwaka huu ili ufike mahali Mungu alikuahidi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rafiki mwenye watu ambaye uko na wao hawawezi kukusaidia kimaisha, hawezi kukusaidia kihuduma, huyo achana naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtu hawezi kukusaidia. Ukiona mtu kama huyo, epukana naye, achana naye. Tafuta mtu wa ndoto zako. Tafuta mtu ambaye ako na vision kama ile uko nayo. Kama Mungu alikuahidi ya kwamba utatembea mataifa, tafuta ule mtu ametembea, umwambie mtu kutoka Kenya akienda nchi nyingine ni kitu gani, vitambulisho gani anahitajika. Haleluya, anaitishwa. Huyu mtu akwambie, usikae na mtu tu wa Soweto, hajatoka Soweto. Akitoka Soweto ni kwenda nyumbani ushago. Haleluya, huyo mtu hawezi kukufikisha mahali Mungu alikwambia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Epukana na watu wasio wa ndoto zako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiona wamama mupo. Haleluya. Mama wa ndoto ya ndoa, wa kumiliki ndoa, pesa yote mume ameleta hakulange iishe, anasema. Haleluya. Wakati mwingine anasevu kisirisiri na mzee hatajua kwamba huyu mama anasema.